Maana hizi ni hila za shetani. Tutakapokula vyakula hivi vitaleta unajisi, vitaleta uchafu, vitaleta mambo mabaya katika maisha yangu. Hebu mpendwa, hebu sikilize. Wakati mwingine tunapopita katika maisha hayo, tunapita kwenye changamoto za aina mbalimbali. Wengine wanapita kwenye changamoto za kutafuta kazi, wengine wanapita kwenye changamoto, wale wanaosoma vyuoni wanapita kwenye changamoto za masomo, mitihani iko mbele, walimu wako mbele, waajiri wako mbele, ziko changamoto hizo. Mwajiri wako anakuambia lazima utoe rushwa. Hiyo rushwa ni unajisi, lazima utangaze msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utangaze, sema msimamo wako. Msimamo wako ni nini? Sema imani yako iliyoko ndani ya moyo wako. Mwambie mimi sitatoa rushwa, nitasimama, nitaendelea kumtumikia Mungu na nitaendelea kumtazama Bwana, maana msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu wangu yupo, atasimama mara, atanitetea, atatenda mambo makubwa. Hao ni watu ambao walio na msimamo, wametangaza maisha, wametangaza misimamo ya imani iliyopo ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasoma shuleni, profesa wako anakuambia ili ufanikiwe kwenye mtihani huu, kwenye masomo yako, lala nami, zini na mimi, tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kukutia unajisi kwenye moyo wako. Sema msimamo, kataa. Ni heri ufeli, lakini kiroho usonge mbele. Imani yako itakusaidia tu. Haleluya, haleluya. Wengine unaweza kuwa labda unafanya biashara na wafanyabiashara wakubwa uko na wewe pale katikati miongoni mwa wale wafanyabiashara, ukijiangalia mtaji wako ni mdogo. Hebu tangaza msimamo. Unapotangaza msimamo wako, sikiliza nikwambie, Mungu atakuinua na wewe Mungu atakuweka.